Certification.
I'm also trying that. That is what I'm
Mmejijenga aje ama mnafaidika?
Mwakideu. Unamjua? Milele Kwao ni
Na Governor Patience mnamtaka
Za nje.
Dan, wacha Dan atuambie ni wapi.
Yes, I was there on Monday, they did not.
And then how old is the
Unajua wanazunga.
Mzungu unafaa uguswe na jembe kakaangu. Uone sini akanochoka na kuwa Englishman.
Mode vunjando mdogo mdogo eh. Magembe kende mni kwa msaada magembe lakini. Kwa zita na
Hamjamaliza bado?
Engeo. Engeo. Umeipata wapi?
Kisha nako nenda hospitali amba. Nasikira kisakwe. Tuko na ile. What flies? Mpaka kulunganshi kwa miaka kazi ndi nichi awadi kuvunje. Vakunda vinji. We, juka juka.
Ama nagusa maua.
Yeah.
Toka. Toka alafu nakuja.
Na gumboot.
Eh.
Itakuwa nimesimama nimeangusha nimesimama pale pamoja.
Ni sawa tu.
Anasema hatuwezi kukugojea.
Tumeundergo all stages za KEPHIS. Kwa mfano kama vile kusimamia transport all the way from Taveta. Kilomita moja inachajiwa 58 shillings.
So hizo tumekuwa tukilipa na tukitumia certificate ya KALRO. Kuna pia maji inspection ambayo lazima ipimwe, mbolea vile mmesikia lazima ipimwe, hii yote tumesimamia. Kuna pia mchanga mpaka hii soil test mpaka ufanyiwe, nayo ni 4000. So changamoto kubwa vile mmesikia ni kwamba ni maji, na hii maji chini ya AVCD ambayo inatusupport sana chini ya USAID imeweza kutusaidia na irrigation equipments, na vile mnavyoona katika hii farm ya 1 acre tuna irrigate kutumia hizo equipments. Tuko na machine, tuko na pipes na tuko na cable pia walituletea, na maji yako kule chini ambaye alikuwa tushapima. So hizo ndio changamoto ambazo tuko nazo kulingana na mabadiliko ya hali ya anga. Tumeingiza youth kwa sababu tumeanza kuwafundisha maana agribusiness ni nini, ili wafanye kilimo kama biashara, wasifanye tu kilimo bora bora kilimo, wasifanye kilimo kama kilimo biashara, ili wakaweze kujua kwamba nikilima nitapata pesa ya kuweza kunifanya. Ndio maana unakuta katika sisi tuko na youth, huyu secretary alikuwa anaongea ni youth, kuna mwingine youth na kuna vijana wengine pia wako katika kikundi hiki ambao ni youth. Bado tunataka tuwavute kwa sababu unajua changamoto za vijana pia. Yeah. Kwa wakulima wenzangu, ningependa kuambia kwamba wale ambao bado hawajaingia katika kilimo ya viazi wajue kuwa kiazi kina suit everywhere. Pika hata kama ni mboga, kiazi kiko, nyama yako umenunua kiazi kiko, unaweza chips, viazi karai iko. Na hii kiazi inachukua only 3 months, badala ya kutegemea mahindi ya miezi 6, wajiengage. Na hii ni pesa ya kuokota in case mvua imeenda vizuri. So naambia wakulima, especially youth, kwa sababu sisi wazee tunaenda kutoka, youth waingie, basi youth wajiengage na hii kilimo, kwa sababu hii kilimo ndio tunaona iko na mapato sana. Sasa hii Mbangamboi is the only producer wa mbegu katika Taita Taveta County. Na hatuwezi tukasema kwamba soko hakuna. Soko inaanzia kwa sisi wenyewe hapa. Kabla hatujauza mbegu nje, sisi wakulima tumenunua. Tukishavuna lazima sisi wenyewe kwanza tununue ndio tuanze kusafirisha mbegu nje. Na mbegu yetu haiendi nje outside Taita Taveta. Tunaanzia just within. So soko ya viazi iko. Ingawaje production ndio kidogo hatujafikia kwa sababu mabadiliko ya hali ya anga. Hii shamba tunakodesha 20,000 kwa mwaka and it's reasonable. Watu wasione eti ni ghali because tunaweza lima viazi continuous. Kuna wakati wa mvua tunaweza tegemea irrigation. So wakati kuna kiangazi tunarudi kwa irrigation. Wakati kuna mvua mingi tunapanda juu mlimani, tunatumia nini? Mvua. Tuna boost na irrigation kama hivi sasa. So hiyo pesa inalipika. Shirika hili la AVCD na Kenya Climate Agriculture limeweza kuunganisha wakulima wote wa Taita, wakaform Taita Taveta Potatoes Cooperative ambayo iko within Taita Taveta County, ambayo inakuwa supported. Iko na wakulima zaidi ya 1200. Na hiyo pia organization, hiyo cooperative pia inakuwa supported pia na AVCD.
It's so good for them and even for the county, noting that we don't have any other certified group. Initially, we used to go and get Irish potato seed from either Tigoni, Molo ADC or Kisima Farm. So they have a competitive advantage in that they don't have any other competitor. And to us, we are teaching farmers, or we are training farmers to do seed certification in large so that we can get the starter material. Also, for the other farmers now, they can be getting seed from the county, so they will not be incurring the cost of going to get the seed. So the cost of production will be reduced, noting that you are not incurring the cost of transportation from either Molo, Tigoni, or from Nakuru. When we look at the upper part of Taita, it's not that potato is doing more than the other crops. It's in terms of gross margin analysis. When you do gross margin of maybe something like maize, a crop like maize and potato, you'll find that Irish potato has more profit to the farmers than maize, because even in terms of time, it is taking three months. The demand is so high. For example, last year's statistics, we had 3,200 farmers, and on average, farmers do generally minimum of an eighth of an acre, which takes about 4 bags. So the demand is huge, and we are training as a county. We have 3 more other groups that are going through that process of certification, so that we can at least be able to meet the demand for the seed. For For the group to be certified, it is a season on its own, because you have to run all those activities from planting up to harvesting. So it generally is 3.5 months. We've been having coordination for Irish potato with the AVCD that has come into AVCD 2. And we've been collaborating with so many other stakeholders such as KEPHIS, KALRO, and there is also other stakeholders like World Bank funded project called Climate Smart. And the main aim of this collaboration is to bring Irish potato to the county and make money from the plant. We started early in 2018, and we've been doing great steps, starting with the seed certification. We trained 3 groups, and we started in with some few bags, and we have a group that is doing very well, that is in Werugha. It's called Bangamboi, and which has gone through certification process. The cost depends with the mileage. We usually pay 54 shillings per kilometer, and the nearest station, KEPHIS station, is in Taveta. So you'll calculate according to where the shamba is. And then those other standing rates also depends with the size of the farm. We are marketing through a cooperative. So the common interest groups, that is the CIG, are joining hands to form a cooperative. And so far we have recruited more than 1,000 farmers who have joined, and they have shares in that cooperative. The essence of it is to market together, and also they are usually, when you are doing starter material, or when you are looking for seeds, they usually place their order through the cooperative.
Tuko wakulima 20 ambapo wanaume ni 9 na wanawake ni 11. Mwaka wa 2020 tulilima viazi ya aina ya shangi ambavyo ni mbegu, tulipanda magunia 12 na tukavuna magunia 70 ambayo itupatia pesa shilingi 154,000. Msimu wa pili ambao ulikuwa na mvua chache, tulilima magunia 10 aina hiyo hiyo ya shangi na ikatupatia magunia 29 na ikatupatia pesa shilingi 54,000. Hii ni kwa sababu kulikuwa na ukame, hakukuwa na mvua ya kutosha. So katika kikundi hatukuchoka, ilibidi tukakaa tukaona ni vipi tutaendeleza hiki kikundi yetu cha Mbangamboi kwa ukulima huu wa viazi vya mbegu. Hizi ni mbegu ambazo zinapitia KEPHIS wataalamu, ambapo unakuta lazima KEPHIS undergo stages zipimwe na ionekane kwamba mbegu ni safi. Tuko na VSLA kit ambapo tunafanya contribution, tunakopeshana. Hiyo inatusaidia wakulima hata shambani zao pia wanapanda viazi. Nini changamoto ambayo tunapitia katika mashamba yetu ni kwamba mashamba yetu hayako fertile sana. So unakuta production haiwezi enda juu kwa sababu ya ile soil fertility. So kitu tu huwa tunafanya ni kwamba tunanunua mbolea kutoka nyikani, tunaweka mashamba zetu, tunaichanganya na mchanga ndio tulime, alafu tuweke viazi. Wadudu wako tumefundishwa kupitia wao hawa wa agriculture extensions, wametupa mafundisho ya kuweza kukabiliana na changamoto hizi za wadudu.
Irish potato, first of all, was grown in Taita Taveta in a very small quantity. We started with only 50 hectares of, estimated as a baseline, 50 hectares of potato. But with this program, we have worked tirelessly and we've increased the acreage from 50 hectares to 500 hectares. Today, we are talking of 3,200 farmers growing Irish potatoes in the county. So it's quite an achievement with the same. And we have been able to form an apex organization, that is the Taita Taveta Potato Growers Association in the county. And for the first time in the history of the county, we were sourcing Irish potatoes In places like Maua and Molo, that kind of a distance for farmers to get seed potatoes. But within that duration of time, 2009 to last year, we have worked with other organizations such as KEPHIS and KALRO to establish our own seed systems in the county. And for the first time, we contracted the KEPHIS, allowed us certified four farmer groups to grow seed potatoes. And we harvested our own seed potatoes in the county. And today we are expanding that so that the farmers in Taita Taveta can now access seed potato in the county.